Ladies and gentlemen, ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Ni wazi na imeweza kutangazwa sasa kwamba Daktari Fred Okengo Matiang'i aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta atakuwa kwenye debe kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na kutangazwa kwa Fred Matiang'i kuwa atakuwa kwenye debe kumeweza kuwafurahisha wananchi. Je, ni kwa nini wananchi wameweza kufurahia Fred Matiang'i kuwa kwenye debe? Kwanza kabisa, chama cha Jubilee chake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wakiongozwa na katibu mkuu wa chama hicho cha Jubilee, yani Secretary General Jeremiah Kioni, ameweza kutangaza wazi kwamba wao kama chama cha Jubilee 2027 wako na candidate. Wameamua kumsapoti Fred Okengo Matiang'i kuweza kugombea kiti cha urais na wako na imani kwamba atashinda.
We as the Jubilee Party, we have our own candidate also called Matiang'i. Waende wakae na wale we. Hello? Aende wakae na wale wengine. Tuhakikishe Kasongo ameenda nyumbani asubuhi na mapema. But for that to happen, lazima muanze kufanya registration, msukume maneno kwa watu, na hatutaki vita. Tutafute huyo mtu akuje, waungane na wale wengine, na sisi wote tukubali kikapu moja. Ruto hata akiweka Kimani Ichung'wah kama chairman wa IEBC ataweza? Hata akiweka Kamket pale kuna kitu ataweza? Lazima tukubaliane kama Wakenya kwamba William Ruto na watu wake wote are the real wrong people for this country.
Hatua ya chama cha Jubilee imejiri huku siasa za Mlima Kenya zikichukua mkondo mpya baada ya Rigathi Gachagua na Martha Karua kuungana.
Hatutaki jamii candidate kutoka kwa mlima. Na watu wa mlima, mimi nawaomba, yero. Sasa si umekuja? Sisi tunaongea namna hii. Tunasema sasa tukae kando kidogo. Mtu mwingine aingia. Kwa sababu na sisi wote wote tuungane tuweke kura yetu kwa hiyo kikapu. Raundi hiyo ingine tulipigia Ruto na wengine wakapigia Raila. Hata raundi hii tutapigia mwingine kutoka jamii ndogo.
Kando na hayo ya chama cha Jubilee, vile vile viongozi kutoka kaunti ya Kisii pamoja na Nyamira in general Gusii wameweza kujitokeza na kusema kwamba wapo tayari kuweza kumsapoti Daktari Fred Okengo Matiang'i ili kuweza kugombea kiti cha urais. Na haya yameweza kukuja baada ya Rais Ruto kuweza kupuuza na kulenga jamii ya Omogusii kwenye uteuzi wa viti muhimu katika taifa la Kenya, akiwarushia makombo yale ambayo yameweza kusalia.
If we must move, if we must be in government, I want to say this. If we must be in government, we must be also feel that we are taken care of by the government. It's unfortunate. Now, ndio unaona mtu analeta kwa TV, there's people scaring us. You know, us, we have the numbers. We want to tell you we have numbers and we are going to ask our people going forward, this vote must account. Mkiona opportunity kidogo ikitokea inaenda mahali pamoja. Even hapa Nyanza, an opportunity ikitokea inapotea. Tunaambiwa kwamba there is a minister who was talking about 4 counties. Eti pesa amepeleka huko. We are in Nyanza. If we are talking about Nyanza, we must be one team and as a country. Sitaki kuenda pande hiyo, nasikia machungu sana na tutakutana na yeye nitamuuliza maswali. Unajua kuna wakati Mpaka watu they miss the times of the late Mzee Nyachae. I think we are going back there. Hakuna mtu pia atacheza na sisi. Sisi pia tuko. We are part and parcel. Bwana Chirichiri, we are part and parcel of this country. Na lazima watu wengine pia waelewe namna hiyo. Wewe.
Mheshimiwa Rais William Ruto, jana niliona ukituchekelea unasema kuwa sisi tumeanza kutetemeka kwa sababu utatushinda kura. I say, boss, vitu kwa ground ni mbaya. Boss, Mr. President, let me tell you and give you simple advice. If you continue abducting our children, if you continue having unfair distribution of national resources to individuals and people, and you leave some of us out of it, we will not vote for you. Your Excellency, when you see a woman who is telling you that SHA and SHIF and SHA are not working, then you abduct her, you arrest her because you want to discipline her. It means you've lost legitimacy. Your Excellency, where we come from, the Kisii community believes in excellence. The Kisii community has produced the best lawyers like Okong'o Omogeni, the best judges like Judge Maraga. We have produced our good professors and doctors, and we expect excellence from you. We don't expect mediocrity. And that is why, Your Excellency, I want to tell you, we as a community, even when we are not tribal, where we believe in the country called Kenya, a country that believes in fairness, equity, and democracy, we now have a candidate, and his name is Fred Matiang'i. Sasa Mheshimiwa Rais, sasa wewe jipange. Ujipange na sisi tutakupanga. Usema no. Teribo igo.
Hata Simba Arati ameweza kujiunga na Fred Okengo Matiang'i kumpigia debe kwa sababu kile ambacho wanasema kwamba chama cha ODM kimeweza kupuuza eneo la Kisii kwenye uteuzi wa vyeo mbalimbali kwenye serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. But ladies and gentlemen, I can confirm to you that Kenyans are so happy that Fred Okengo Matiang'i will be on the ballot. Nimeweza kusikia hata Rigathi Gachagua yeye mwenyewe akisema kwamba wanataka kuweza kuleta jamii ya Mount Kenya pamoja na waweze kuleta jamii zingine kutoka nchini Kenya ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamsapoti Fred Okengo Matiang'i. Nimemsikia John Methu, governor wa yani senator wa Nyandarua, akisema kwamba Matiang'i asonge mbele. Nimemsikia Ferdinand Waititu akisema kwamba Matiang'i asonge mbele. Nimemsikia Gachagua yeye mwenyewe akisema kwamba they are in talks with Fred Okengo Matiang'i kuhakikisha kwamba wanaunda kikosi ambacho kitampeleka Rais William Samoei Arap Ruto nyumbani. But ladies and gentlemen, unahisi ni kwa nini wananchi wameweza kufurahia kwamba at least sasa hivi viongozi wameweza kukubalia kwamba Fred Okengo Matiang'i aweze kukua kwenye debe? Wananchi wamefurahia. Unahisi ni kwa nini wananchi wameweza kufurahia? Hilo ndilo naomba niweze kukueleza, lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Ladies and gentlemen, karibu tusonge mbele. Reason number 1 ambayo imeweza kufanya wananchi wameweza kufurahia kutajwa kwa Fred Matiang'i kwamba atakuwa kwenye debe kuwania kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Yaani, unajua kitu ambacho nimesikia wananchi wakizungumza, hata ukiweza kwenda kwenye commenting section kwenye vituo mbalimbali online, wananchi wameweza kusema kwamba at least hii imeweza kupea nafasi kwa zile jamii ndogo ndogo katika taifa letu la Kenya, angalau na wao kuweza kutoa candidate, kuweza kutoa mtu ambaye atakuja kugombea kiti cha urais. Unajua hapo nyuma ulikuwa unapata kwamba jamii ambazo ni ndogo, wale ambao hawana kura nyingi, ni vigumu sana kuweza kutoa candidate. At least sasa hivi jamii ndogo kama vile ya Omogusi yenye kuna kura karibu milioni 1.7, na wao watatoa candidate ili waweze kuomba msaada kutoka kwa ndugu zao, dada zao, wale ambao wako na kura nyingi kama vile Rift Valley, kama vile Mount Kenya, kama vile Coast, pamoja na sehemu zingine kama vile Western. Hii inapeana ruksa, nafasi nzuri kabisa kwa jamii zile ambazo zinaona kwamba wao ni wachache katika taifa letu la Kenya, ili na wao kuweza kushiriki kwenye uchaguzi. Na nielewa, wewe angalia tangia taifa la Kenya lilipoanza, lilipoweza kujinyakulia uhuru, candidate mgani kutoka jamii ambayo haina kura vizuri hivi ameweza kujitokeza akaweza kuungwa na jamii ambayo iko na kura nyingi? Hakuna. At least sasa hivi kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wananchi ni hichi. Matiang'i anatoka kwenye jamii ambayo ni ndogo ya Kisii, kura milioni 1.7 hapo hivyo. Ameweza kupendekezwa na jamii kutoka upande wa Mount Kenya, Western part of Kenya, kutoka Rift Valley, wale ambao wako na kura nyingi. Angalau sasa hii imeweza kupeana nafasi na imeweza kupeana imani kuelekea kwa wananchi kwamba at least candidates wanaweza wakatoka kwa zile jamii ambazo hazina kura nyingi na wao waweze kupata uungwaji mkono. That is number one, kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi kufurahia vizuri kabisa. Number two, at least kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wananchi na ujio na kutangazwa kwa Fred Matiang'i kwamba atakuwa kwenye debe ni kwamba at least Matiang'i ujio wake utapea wananchi nafasi nzuri kuweza kuwachagua viongozi kuliko kuwachagua viongozi wakiwa wanaangalia kabila. Unajua katika taifa letu la Kenya tumekuwa tukiangazia sana, je, huyu mwenye anauliza kiti cha kura yeye anatoka kabila gani? Ukiweza kuangalia tangia taifa letu la Kenya lilipoweza kujipatia uhuru, kiti cha urais kimekuwa kikitembea eneo la Mlima Kenya, eneo la Rift Valley, eneo la Mlima Kenya, eneo la Rift Valley. At least sasa this time round Matiang'i vile ameweza kupata uungwaji mkono kutoka Central na sehemu zingine za Kenya, wananchi wataketi chini wakuwe na options, waseme kwamba okay, William Ruto maybe atakuwa kwenye debe, Fred Okengo Matiang'i atakuwa kwenye debe, maybe Wajackoyah atakuwa kwenye debe, maybe watu wengine watakuwa kwenye debe. Alafu wataangalia ni jamii gani ambayo maybe haijawahi ongoza hapa, watachagua Fred Matiang'i. At least Fred Matiang'i anapeana nafasi nzuri kuelekea kwa wananchi ambao watakuja kupiga kura ili kuweza kuangazia kumchagua kiongozi angalau kutoka kwa ile jamii ambayo haijawahi chaguliwa kwenye kiti cha urais katika taifa letu la Kenya. Number 3, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wananchi ni kwa sababu Matiang'i anapendwa na vijana wa Gen Z. Unajua Gen Z kitu ambacho wanataka ni mtu ambaye ni mchapa kazi, ni mtu ambaye si muongo, ni mtu ambaye atajitolea kuweza kuchapa kazi. Na Matiang'i kipindi ambapo alikuwa kwenye wizara ya elimu aliweza kufanya kazi bila ya kudanganya. Alimaliza kabisa wizi wa mitihani. So wananchi wanasema hivi, moso Gen Zs wanasema hivi, Matiang'i akiingia pale, kitu ambacho kiliweza kuwafanya wakaandamana Juni ni matumizi mabaya ya hela. Number 2 ni corruption. Number 3 ni tribalism. At least wanasema kwamba Matiang'i akiingia pale atanyorosha hayo mambo yaweze kukua laini, Jinsi ambavyo aliweza kunyorosha yale mambo ya wizi wa mitihani. Tunaelewana mpaka hapo? So Gen Zs kwa sababu wao ndio wingi, ukiweza kuangalia kwenye census ya 2019 ambayo iliweza kufanywa 2019 katika taifa letu la Kenya, kufika 2027 ile projection ambayo iliweza kufanywa na census ya 2019 inasema kwamba kufika 2027 vijana wa Gen Z wale ambao watakuwa wamefika between 21 up to 29 years na watakuwa sasa eligible kupiga kura wako 11 million. Na Gen Z wamekwisha mkubali Fred Okengo Matiang'i. Hicho ndicho kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wananchi. Number 4, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wananchi kutokana na ujio wa Matiang'i ni kwa sababu Matiang'i anaonekana kwamba ni presidential material. He is the best candidate to remove President Ruto from power. How? Unajua jinsi ambavyo mtu anachapa kazi anaonekana tu huyu ni presidential candidate. Number 1, angalia mtu Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka sasa hivi ndio wakati ambapo angekuwa anaonyesha umahiri wake. Anapiga serikali msasa, anaambia serikali hapa hapana, lakini Gachagua ameweza kujitokeza nyuma, ameweza kupita Kalonzo Musyoka. And in fact, sasa hivi mtu mwenye anaonekana kama ni opposition leader katika taifa letu la Kenya ni Rigathi Gachagua. Kalonzo Musyoka is not anywhere to be seen. Na maybe Rigathi Gachagua huenda akakosa kuweza kugombea kiti cha urais. The best candidate here now to remove President Ruto from power without fearing is none other than Fred Okengo Matiang'i. Na mwisho, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha wananchi kutokana na ujio wa Fred Matiang'i ni kwa sababu he has been endorsed by Mount Kenya people. I have so many friends from Mount Kenya. I have so many friends. I have so many friends from Mount Kenya. I have a friend by the name Mwangi. Mwangi from Mount Kenya. Yesterday, he texted me. Akaweza kuniambia hivi, Mr. Eagle Ezra, this time round tuko nyuma ya Fred Okengo Matiang'i. Hatutaki Mount Kenya iweze kugombea hichi kiti. Tukigombea, Ruto ataanza kusema kwamba sisi ni wakabila. Kwa hivyo tumeweza kuamua tutamsupport Matiang'i na yeye aweze kushinda hichi kiti. Unasikia jinsi ambavyo ananiambia. So, yani kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi wanafurahia, ndio yeye aliniandikia. Kitu ambacho kimeweza kuwafanya wananchi wamefurahia ni kwa sababu Matiang'i has been endorsed by Mount Kenya. Mimi 2027 candidate wangu is none other than Fred Okengo Matiang'i. Kama umeweza kuangalia kanda hii mpaka hapa, uko na uhuru wa kuweza kuniambia, je, candidate wako ni nani?